Wengi sana wanadai. Lakini kibaya zaidi, mikataba ya ukandarasi tunayoingia inaongeza riba kwa sababu hawalipi kwa wakati. Leo hii serikali inadaiwa takriban trilioni 1. Tunawezaje kuweka madeni haya ambao mzigo huu ni mzigo wa Mtanzania anayelipa kodi? Kuna watu wamepisha ujenzi wa barabara au miradi yoyote nchi nzima, wanadai trilioni 7. Serikali hamwatendei haki wa Tanzania. Tunaomba fedha hizi zilipwe. Watu hawaendelezi majengo, watu hawaendelezi maendeleo, wanadai fedha, tunaomba mwalipe. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tunaomba sana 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 tusimamie haki ya Watanzania. Lakini pia naomba kujua kuna swala ambalo sasa linaendelea, tunaomba serikali ikisimama hapa itueleze swala ya mitandao ya kijamii. Sisi tunaomba nchi yetu iende kwenye kidigitali. Tumeomba kwa muda mrefu na tumeingia huko. Nimepata taarifa, naomba serikali itupe taarifa rasmi ulipaji wa, naomba nielekezwe ndani ya bunge lako tukufu. Tunataka kujua makundi haya yako ya kifamilia, ya kiukoo, ya kijiji na mikataba mbalimbali, kama kweli yanayosema kwenye mitandao, tunaomba miaingilie tuweze kuwa sawa. Mheshimiwa Waziri, unyanyasaji wa kijinsia kupitia hiyo mitandao, wasichana wengi wamesemwa vibaya na kusingiziwa kwenye mitandao, hata wanasiasa pia. Tunaomba serikali isimamie. Tunajua wanaoandika na kutuma kwenye mitandao hii ni rahisi kuwapata, TCRA ipo. Tunaomba msimamie haki ya watu wanaosema uongo kwenye mitandao, wanaozusha uongo wowote wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi ninaomba niliyoyasema yafanyiwe kazi. Mwisho wa siku nitaangalia kama naunga mkono au siungi mkono. Asante, naomba kuwakilisha.